Wewe unashuka gani? Karibuni.
Hii nayo iko wapi?
Ya. Wewe unaitwa nani? Hmm? Naitwa Pendo. Na mnyororo huu umefungiwa kuanzia lini?
Huu siku ya Alhamisi.
Hmm? Alhamisi.
Ndio taratibu zetu huwa tunafanya hivi. Yaani huu mnyororo una siku nyingi uko hapa. Sababu sio ndio mara ya kwanza kuumwa.
Mm.
Kwa hiyo unakaa tu hapa hapa, nikipata shida wananichukua wanaleta hapa. Na nani maumivu yakiisha wananifungua. Funguo ipo. Hata sasa hivi akafungua nikakaa kawaida.
Ile jiko lingetoka huko,
Ila mnyororo uko pale pale.
vitu mngepanga panga vizuri.
Na ni kwa nini wamekufunga na mnyororo?
Kunifunga na mnyororo.
Mm.
Pendo tu jiko eti.
Na
Jali tu atairudisha eti. Sawa.
amanye
Pendo.
Ah ah, sitairudisha.
Ah, ni dakika 2, si bado hujaanza kupika.
sijaivisha chungu kiona chemka.
Atarudisha.
Sawa, sikinaendelea kuchemka pale sipui. Nabeba na chungu
Mkiangalia sasa
Mm.
na
mimi nasikia njaa.
sawa vinaiva.
Mm.
Kwa hiyo huwa utaratibu wa kuna nini?
Unaelewa kwa nini wanakufunga?
Naelewa.
Ni kwa nini?
Ni shida ya familia zetu.
Si haijafungwa familia, kuumwa.
Kuumwa. Ni kuumwa. Lakini ni magonjwa ambayo tumeshazoea kwenye familia hii.
Mm.
Kwa sababu mimi sio wa kwanza.
Ndio wamekufunga mnyororo.
Mimi sio wa kwanza kufungwa.
Hamna
Unaona? Mimi sio wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo wakati tulishaona sana kwa wengine, kuanzia Jose, Antoni na mimi.
Mm.
Hivyo tena mjukuu huyo mtoto wa Jose naye alikuwa naye shida hii, naye akafungwa mle mwaka jana.
Mm. Akafungwa chumbani tena.
Na yeye mnyororo uko hivi hivi nyumbani kwake.
Chumbani kwake.
Akipata shida wanakuja kufunga, wanaondoka. Shida ikiisha wanamfungua. Ndio utaratibu uliopo. Kwa sababu gani unajua tumefanya hivyo? Yaani sisi
Wakikufungua unakuwa unafanya nini? Unakimbia.
naweza kaenda mbali.
Na kwa nini uende mbali?
Si ufahamu kwa huko kama ufahamu kwa upo.
Unakuwa hauelewi.
Anakuwa sielewi.
Ila sasa hivi unajielewa.
Sasa hivi naanza kuelewa.
Kwa hiyo hata ukifunguliwa huwezi kukimbia.
Haina shida, nitatulia.
Mm.
Humu kuna mboga ya isimwagike. Kwa hiyo sasa kaka yangu, kwa shida hivi
Mm. Aliyekufungua ni aliyekufungia ni nani? Funguo nani nayo?
Mlele kaka yangu ambaye yupo hapa ana mji wake.
Lele ni nani? Ni kaka yake ambaye hayupo. Na funguo ameenda nazo. Na funguo ameenda nazo.
Yaani huwa anaitwa, anakuja, ananifunga afu anaondoka. Nikikaa vizuri wanaenda kumwambia amekaa vizuri, wanarudi na kunifungua.
Sasa nikuulize, wewe unataka Mungu akufanyie nini?
Mungu aniponye.
Unataka Mungu akuponye. Na akikuponya huyu Mungu leo, na minyororo tunaikata, tunaifungua, si ndio?
Mnakata? Mnafungua.
Hii ni minyororo inayoonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini kuna minyororo ambayo imesababisha na minyororo hii tena ya macho ya kibinadamu iletwe. Kwa hiyo na minyororo aina mbili, wa kibinadamu na minyororo hii ya kichawi. Sasa nataka useme maombi haya nitakayokuwa nikisema, sawa? Sema: Bwana Yesu. Naomba utoe sauti hivyo hivyo tu.
Sauti haitoki.
Sema, au tukupe maji ya kunywa?
Naomba.
Hebu tunaomba maji ya kunywa. Una watoto wangapi? Wawili. Nipe maji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninayabariki maji haya na kuyageuza kuwa damu yako. Atakapoyanywa Pendo, e Bwana, nguvu zako zikamshukie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kunywa maji Pendo.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, naomba unitakase. Jitahidi hata kama sauti haitoki, naomba unitakase, unitoe katika shida hii,
Naomba unitakase, unitoe katika shida hii,
unitoe katika msiba huu, unitoe katika minyororo hii,
unitoe katika msiba, unitoe katika minyororo
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, na unitoe katika minyororo hii niliyofungiwa na shetani. Wewe Yesu, naomba uniponye, naomba uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Mama, minyororo nini? Funguo za kufungua minyororo iko wapi?
Ndio anao kaka yake huko.
Eh?
Haishi hapa, yupo anamfungia tu anaondoka nao.
Ana?
Akimfungia anaondoka nao ufunguo.
Ana kiwanja chake.
Ehe.
Yeye haishi hapa.
Haishi hapa. Ndio.
Na yani kila yeye anaitwa kwa ajili ya kumfungia.
Ndio.
Akifunga mtu mwingine hawezi kumfungia alikuwa.
Mm.
Kwa hiyo anamfungia yeye, akishafunga sasa mumpigie simu. Tunapomaliza maombi haya aje amfungulie.
Aje amfungulie.
Umeelewa? Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka zote, mfalme
wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayeona.
ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka zote, katika jina la Yesu Kristo ninamsogeza mikononi mwako e Bwana.
Asante kwa ajili ya mama huyu ambaye Bwana unakwenda kumkomboa na kumponya. Ninamuweka mikononi mwako
Naona Pendo e Bwana, jinsi ambavyo anaenda kuteseka na kuhangaika.
mtoto huyu Pendo, unayaona mateso yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo, Mungu wetu wa mbinguni, ndiyo maana tunamweka mikononi mwako e Bwana wetu wa uzima.
Mkono wangu naunyosha juu, e Bwana, nikisihi mamlaka zako zilizoko katika kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi.
Uendelee Bwana wetu wa mbinguni kumgusa na kumtakasa e Bwana wetu wa mbinguni. Hakika e Bwana wetu wa mbinguni, msaidie Bwana wetu wa uzima, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Navunja maagano yote, nguvu zote za kichawi, maagano na manuizi yote, rana za ukoo, rana za ukoo, manuizi ya ukoo, manuizi fatilizi, kwa jina la Yesu na yatenganisha, ninamuweka huru kwa jina la Yesu.
E Mwokozi wetu wa uzima, mfalme wa amani, wewe uliyejawa mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Mungu kwa sababu wewe ni asante kwa neema yako Bwana wetu wa uzima.
Ninamfungua katika minyororo yote aliyofungiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninamuweka huru kwa jina la Yesu.
Ndipo naomba e Bwana katika jina la Yesu Kristo, mkono wako wa amani uendelee kwa Baba, ninakushukuru na kuheshimu.
Damu yako ikasafishe kila matatizo yake, kichwa chake kikawe salama, ukaweke akili zake ulizomuumba nazo kwa jina la Yesu.
Asante Yesu Kristo, asante kwa sababu unatosha Mwokozi wetu uzima.
Shetani ana nafasi tena kwa mama huyu.
Wewe ambaye ni unatosha, Mwokozi wetu, katika jina la Yesu,
Asante kwa kumkomboa, asante kwa kumfungua, asante kwa kumponya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
mwenye mamlaka zote, tembea katika viwango vyote,
Wewe ni Mungu unayesikia na ni Mungu unayetenda. Asante kwa kuwa umetenda kwa Pendo, asante kwa kuwa umetenda kwa dada huyu, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu wa mbinguni, enda kumfungua e Bwana.
Jina lako lihimidiwe na sifa na utukufu e Bwana vikurudie wewe kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Pendo, nipe mkono, sema asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kuniponya. Nitakuwa kwako siku zote za maisha yangu. Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, kwa jina la Yesu. Asante kwa kuniponya na kunitua mizigo yangu kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, amen. Sasa mumpigie simu huyu,
Namba yake wanayo hata sasa hivi.
waje wamfungulie, sawa?
Mpigie simu.
Alafu kila kitakachokuwa kikijili tutaendelea kufahamishana. Ya, asante sana.
Twende.
Mungu akubariki.